Wingu la majonzi limehubika familia nyingi, wengi wasijue la kufanya wala pa kukimbilia baada ya kupokea habari kwa wapendwa wao waliowatarajia kuwasili kutoka Nairobi walifariki katika ajali mbaya ya basi katika eneo la Fort Tennan. Familia ya kwanza tuliozuru katika eneo la Ingotse walikuwa wanajiandaa kuondoka kwenda kuchukua mwili wa bibi yao ili kumzika, licha ya kuwa wanafamilia watano walifariki katika ajali hiyo wakiwa njiani kuhudhuria mazishi hayo.
Wengine wakafika mapema, na huyu naye akanipigia simu akaniambia mimi nitafika asubuhi saa 12 kamili.
Joseph Munala alifariki pamoja na mkewe na watoto wao wawili na binamu mmoja wasipate nafasi ya kumzika bibi yao kama ilivyotarajiwa.
Pata ripoti basi imeanguka na watoto na wamekufa wote.
Katika boma jingine eneo la Mungaha, familia imebaki katika hali ya simanzi baada ya binti wao wanaomtegemea Rebecca Sisa aliyekuwa mtaalamu wa masuala ya maktaba katika chuo kikuu cha Kenyatta na mwenye umri wa miaka 27 kupoteza maisha yake alipokuwa anaelekea nyumbani kuwatembelea wazee wake.
Aligraduate mwezi wa mwaka wa 2016 na vile aligraduate hakutolewa hapo.
Mamake alizipokea habari za kufariki kwake kwa mshangao kwa kuwa binti alitaka kumtembelea bila ya kumwarifu.
Huyu msichana ndio msichana alikuwa amekamilisha masomo yake vizuri hapa, na hata alikuwa amepahatika kama alikuwa anataka aandikwe huko, na ingekuwa vizuri sana kama tungekuwa na yeye, lakini tumempoteza.
Katika familia nyingine eneo la Navangala yaliyowafika hayasemezeki. Licha ya kuwa katika hatua za mwisho za kumzika mmoja wa familia yao, kijana wao, mkewe na binti yao walifariki katika ajali hiyo, wasijue pa kuanzia wala pa kumalizia.
Nianzie wapi? Niende wapi? Niende wapi? Nilie ama nifanye nini? Sasa hii kuna mtoto wangu hapa na sisi mwezi wa 4 alianguka kwa maji hapa.
Familia zote hazina uwezo wa kifedha na zinaililia serikali kuwapa msaada ili kufanikisha maziko ya wapendwa wao.
Naomba serikali nisaidie, sina nafasi, sina namna ya kuleta watu hapa kwa boma. Nataka serikali nisaidie.
Lakini hawa kutoka huko kufika hapa, mimi hata siwezi, sina nguvu, hata mimi sifanye kazi, hata msa yangu hakuna kazi.
Kutokana na ajali iliyotokea katika eneo la Kericho na ambapo makumi ya watu wameweza kufariki, kile ambacho Wakenya sasa wameendelea kughadhabishwa nacho ni kutokana na utepetevu wa serikali na washikadau mbalimbali katika sekta ya usafiri. Willy Lusige, KTN News, katika eneo la Ingotse, Kakamega.